بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Ramadhani mwaka 1439, katika darsa ya sira tuendelea kusoma mojawapo wa vita vikubwa alivyopambana ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, navyo ni vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani Quraidha. Tulitaja katika vikao vilivyopita sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapiga vita Banu Quraidha na khiana walizozifanya Mayahudi hawa dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Tukaeleza namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka pamoja na masahaba wake kuelekea katika ngome za Banu Quraidha. Na jana tulimalizia na kueleza ushauri wa Ka'ab ibn Asad ambaye ndiye alikuwa mkubwa wa kabila la Bani Quraidha, akawapa chaguo kwa wachague moja katika mambo matatu ili kupambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. La kwanza ilikuwa ndiyo bora kabisa kwa wao, kuwa wakubali kusilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaambia Mayahudi kuwa wote wajua kuwa yeye ni mtume wa Allah, yule aliyebashiriwa katika Taurat, na kwa kufanya hivi watasalimika nafsi zao, mali zao, wake zao na watoto wao, na watakaa na amani. Hili wakalikataa. La pili, wawaue wake zao na watoto wao, kisha watoke wapambane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikitokea kushinda ndiyo malengo, watapata wake wengine na watoto wengine watazaliwa. Ama ikitokea kuwa wameshindwa, basi hakuna aliyebakia nyuma waliye na hofu juu yake katika wake na watoto. Hili pia wakalikataa. Na tatu, akawaambia wapange siku ya Jumamosi, wakati ambapo Mtume sallama na masahaba wake wajua kuwa wao hawawezi kutoka katika vita, kwa kuwa Mayahudi walikuwa wakiitukuza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wakawaambia, tuivunjeni hii Jumamosi, tutokeni tumpige vita Mtume sallama ghafla na masahaba wake, pengine tuweza kushinda, kwa sababu watakuwa hawajui kama sisi tutatoka. Hili pia wakalikataa. Faqala sayyiduhum Ka'b ibn Asad fi inzi'aj wa ghadab, ma bata rajulun minkum منذ ولدته أمه ليلة واحدة من الدهر حازما. Hakuna hata mmoja wenu, awaambia Mayahudi, hakuna hata mmoja wenu tangu azaliwe na mama yake amelala usiku mmoja akiwa na maamuzi ya kisawasawa kama mwanamume. Awaambia Mayahudi wenzake, ikiwa haya matatu yote ameyataki, Basi yabidi mshuke chini ya hukumu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atakavyoamua kuwafanya muwe tayari. ولم يبقى لقريظة بعد رد هذه الخصال الثلاث إلا أن ينزلوا على حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kwa hivyo haikubakia kwa Quraidha baada ya kuyakataa haya mambo matatu walioelezewa na mkubwa wao isipokuwa kushuka katika hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakinnahum aradu an yattasilu bi ba'd hulafaihim min almuslimin. Ingawa Mayahudi kabla ya kutoka wakataka kuwasiliana na baadhi ya marafiki zao ambao walikuwa karibu na wao kabla ya Uislamu katika watu wa Madina, la'allahum yata'arrafuna madha sayahillu bihim idha nazalu ila hukmihi. Walikuwa wataka kujua lau kama tutatoka katika hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atatufanya nini sisi, hukumu yake juu yetu ni ipi? فبعثوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أرسل إلينا أبا لبابة نستشيره. Wakamletea ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa tutumie sahaba wako Abu Lubaba ili tumshauri kuhusu jambo letu, atupe ushauri wake. Wakana halifan lahum, na alikuwa ni rafiki yao, yuko pamoja na wao, ni halifu wao kabla ya Uislamu. Wakanat amwaluhu wa waladuhu fi mantiqatihim, na pia ilikuwa mali zake na watoto wake wako kwa Banu Quraidha katika mtaa wao. Falamma ra'awhu qama ilayhi ar-rijal wa jahasha an-nisaa was-sibyan yabkuna fi wajhihi, walipomuona Abu Lubaba akiingia katika ngome yao, waume wote wakasimama kumrukia, kumpokea, na wanawake na watoto wakaanza kulia kilio cha ajabu sana, piga kelele walia. Faraqa lahum, kiu binadamu akawaonea huruma sana, sababu walikuwa pamoja zamani na ni jirani zake, akawaonea huruma sana. Waqalu ya Aba Lubabata atara an nanzila ala hukmi Muhammad, tukutaka ushauri ewe Aba Lubaba, waona tutoke katika hukumu ya Mtume sallam, tujitoe sisi? Qala na'am, akamwambia ndiyo, tokeni. Wa ashara biyadihi ila halqihi, kisha akawaishiria hivi, nyote nyinyi wakati wa vichwa. Naam, tokeni, lakini hakuambia kwa mdomo, akaonyesha kwa kidole, kaishiria kwa mkono wake kwenye shingo kuwa mutauawa. Ndiyo hukumu ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam huko nje. Yaqulu innahu adh-dhabh, huko nje mwenda kuchinjwa. Thumma alima min fawrihi annahu khana Allah wa rasulahu. Binadamu huyu sahaba akajua hapo kuwa amemfanyia khiana Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Alikuwa sio kusema hivyo, sababu akiwaonyesha kitendo kama hicho, nani atakayetoka akiambiwa kuwa wewe enda kuuawa? Hawezi kutoka. Akajua kuwa kile kitendo alichokifanya ni khiana. Famadha ala wajhihi wa lam yarji' ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta ata almasjid an-nabawi bilmadina. Akatoka akaondoka, hakurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakimbia mpaka katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-Masjid an-Nabawi. Farabata nafsahu bisariyati almasjid, kisha akajifunga nafsi yake na nguzo ya msikiti. Wahalafa an la yahullahu illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biyadi, kisha akaapa kuwa wallahi hakuna atakayefungua ikamba isipokuwa Mtume sallama kwa mikono yake. Wa annahu la yadkhulu ardha Bani Quraidha abadan, na kuwa hataingia tena katika ardhi ya Bani Quraidha. Tauba nasuha, tauba ya kikweli kweli, arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balagha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khabaruhu wa kana qad istabta'ahum, Mtume sallam ashangaa Abu Lubaba amechelewa kurudi, Kuna habari gani? Akapata hizo habari. Qala sallallahu alayhi wasallam, ama innahu law jaani lastaghfartu lahu, lau kama angenijia mimi ningemwombea Allah maghfira, Allah amsamehe. Ama idh qad fa'ala ma fa'ala fama ana billadhi utliquhu min makanihi hatta yatuba Allahu alayhi, ama ikiwa hivyo alivyofanya, basi mimi pia simfungui hiyo kamba mpaka Allah subhanahu wa ta'ala ateremshe tauba. Akiteremsha tauba yake, basi nitamfungua ile kamba. Na huyu sahaba alibaki katika hali kama hii mpaka alipoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala aya wa akharuna atarafu bidhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a asa Allahu an yatuba alayhim inna Allaha ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha tauba yake usahaba, ndio Mtume sallama akamfungua. وبرغم ما أشار إليه أبو لبابة قررت قريظة النزول على حكم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Pamoja na kuwa Abu Lubaba aliwaishiria ile hukumu watakayofanyiwa na Mtume sallam, mwisho wa kwisha waliamua Banu Quraidha kutoka katika hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ilikuwa Mayahudi walikuwa na uwezo wa kukaa muda mrefu sana katika ngome zao bila ya kutoka, litawaffuri almawad alghidhaiya walmiyah walabar wa mani'at alhusul. Walikuwa ndani wana chakula cha kutosha, wana maji, wana visima swa ndani ya nyumba zao zile kule ndani ya majumba yao. Yani wakati wote wanapotaka maji yapo, chakula ndani pale kipo, na tena juu yake ngome imewazunguka, hakuna anayeweza kuwakaribia. Pamoja na hali yote hiyo waliokuwa nayo, na Waislamu huku nje walikuwa uwanjani, yuqasuna albard alqaris, kulikuwa na baridi kali sana ya Madina, na nyote mwafahamu wakiwa katika Ghazwat al-Ahzab baridi, na bado baridi ipo, wako nje wa kwenye baridi. Waljuu shadid, na walikuwa na njaa sana, wako uwanjani fil ara ma'a shiddati at-ta'ab alladhi i'tarahum, wamechoka wachovu kwa sababu vita vya kuendelea vimewapiga Mtume sallam na masahaba kabla ya kuchimba Khandaq, baada ya kuchimba Khandaq walipokuja wale Ahzab mpaka kuisha, kisha waji kwa Banu Quraidha, walikuwa wachovu sana, wamechoka, radhiallahu anhu, wamechoka kwa vita walivyokuwa wakipigana. Pamoja na haya yote, faqad qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, Allah alitia hofu katika nyoyo za Mayahudi wa Banu Quraidha, walikuwa na hofu sana. Kwa hivyo ule moyo wa vita ambao walikuwa nao wakati walipovunja mkataba wa Mtume sallam wakati wa vita, wote ulianguka chini, na kila kukisongwa mbele wazidi kuvunjika moyo, mpaka kufikia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, ambaye ndio alikuwa amepewa bendera ya vita hivi, na Zubair ibn al-Awwam wakasonga mbele karibu na ngome za Bani Quraidha. Wasaha Ali ibn Abi Talib akapiga ukelele wasikie Mayahudi kule ndani, ya katibata al-iman wallahi la adhuqanna ma dhaqa Hamzatu au la aftahanna hisnahum. Ni mawili, imma ni uwawe mimi kama alivyouawa Hamza ndugu yangu, au nafungua hizi ngome zao, sirudi nyuma. Walipofikia hali kama hii, badaru ila nuzuli ala hukmi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakakimbilia kujitoa sasa katika hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi'tiqali ar-rijal, Mtume sallam akaamrisha waume wote, waume ambao ni wapiganaji wafungwe kamba. Fawudhi'at alquyud Ala aidihim tahta ishrafi Muhammad ibn Maslama al-Ansari, wakafungwa mmoja mmoja chini ya ulinzi wa Muhammad ibn Maslama al-Ansari. Yeye ndiye alikuwa akishughulikia shughuli hii. Waju'ilat an-nisa'u wadh-dharari bima'zilin 'an ar-rijali fi nahiya, na wanawake na watoto wakawekwa kando. Waqamat al-Aus ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kabila la Aus katika watu wa Madina wakasimama wakamfuata Mtume sallam. Faqalu ya Rasulullah qad fa'alta fi Bani Qainuqa' ma qad alimta. Ilipokuwa ni wakati wa Bani Qainuqa' kuvunja mkataba, uliwafanyia vile ulivyowafanyia, sababu alikuja Abdullah ibn Ubay bin Salul almunafiq akawaombea radhi na msamaha Mtume sallam akawawacha waondoke Madina. Sasa na hawa pia wasema wahum hulafau ikhwanina al-Khazraj, wale walikuwa ni marafiki wa wenzetu Khazraj tangu wakati wa jahiliya, ukawasamehe Banu Qainuqa. Wa haulai mawalina, na sisi Aus hawa ndio walikuwa pamoja na sisi tangu wakati wa jahiliya. Fa ahsin fihim, basi wafanyie wema, kuwa mlaini na wao kama vile walivyowafanyia Banu Qainuqa. Faqala, Mtume sallam akawaambia, ala tardhauna an yahkuma fihi rajulun minkum, hamridhii kuwa hukumu yao itoke kwa mmoja kati yenu nyinyi? Mimi sitahukumu, mimi nitanyamaza. Nataka hukumu itoke kwa mmoja kati yenu nyinyi watu wa Aus. Mwaridhia hilo? Qalu bala. Ikiwa ni hivyo sawa. Wao wakijua kuwa ikiwa hukumu imeletwa kwetu, basi mtu mmoja kati yetu sisi atazingatia hili jambo ili awe mlaini kwao, si kwa kuwa awapenda Mayahudi, la, ni ule huruma wa kiubinadamu ambao kila mmoja anao. Na hapa wengi katika hao waliozungumza maneno kama haya waliyezungumza kwa ule huruma wa ubinadamu, lakini ukiangalia yale makosa waliyofanya Mayahudi na ile khiana waliofanya Mayahudi, na lau kama wao ndio wangelimpata Mtume sallam na masahaba wasingembakisha. Utakuta kuwa wastahiki hukumu ambayo haitasahauliwa kwa Mayahudi. Qala fadhaka ila Sa'd ibn Mu'adh, Mtume sallam akasema mimi nimempa hukumu Sa'd ibn Mu'adh al-Ansari, yeye ndiye atatoa hukumu juu ya watu. Qalu qad radina, akasema tumeridhia bwana, Sa'd ndio atoe hukumu. Fa arsala ila Sa'd ibn Mu'adh وكان في المدينة لم يخرج معهم للجرح الذي كان قد أصابه. Na Saad ibn Muadh alikuwa amebakia Madina, hakuweza kutoka kwa sababu ya lile jeraha tulizungumza huko nyuma lilompata. Damu ilikuwa yatoka nyingi sana katika mkono wake katika vita vya Ahzab. Fa urkiba himaran, akapandishwa punda. Wajaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko njiani Saad yuaja yuwaletwa. Faja'alu yaquluna wa hum kanafayhi, yani huna wa huna, ya Saad ajmil fi mawalik fa ahsin fihim fa inna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad hakkamaka lituhsina fihim. Waangalie vizuri bwana jamaa zako hawa, toa hukumu nzuri bwana, Mtume sallallahu alayhi wasallam akusikiliza wewe, utakavyosema wewe atakusikiliza. Kwa hivyo Allah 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 Allah, jamaa zako waangalie vizuri. Wa huwa sakitun la yurji'u ilayhim shay'an, kimya tu, asikilize yale maneno anayomwambia, huku wamemzunguka na huku yeye wapita katikati, hawasikia wakisema. Falamma aktharu alayhi qal, alipoona wamezidi akawaambia, laqad ana li Sa'd an la ta'khudhahu fi llahi lawmata la'im, umefikia wakati Saad hajali lawama za mwenye kulaumu. Sasa huu wakati Saad hajali lawama za mwenye kulaumu. Hili lilikuwa jawabu la kutosha, hili lilikuwa jawabu la kutosha. Falamma sami'u dhalika minhu raja'a ba'dhum ila almadinati fana'a ilayhim alqawm.
Aliposikia hivyo jamaa wakaenda kupeleka habari Madina huko, kwisha wale. Saad amesema vile, wale jamaa kwisha, washamalizwa. ولما انتهى سعد إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال للصحابة، Saad alipofika kwa Mtume sallam, Mtume sallam akamwambia masahaba katika Ansar, qumu ila sayyidikum, simameni mumpokeeni bwana wenu, sababu ni mkubwa wao Aus, simameni mumpokee. Na hii ni jaiz sheria, kwa sababu Saad alikuwa ni mgonjwa, amekaa Madina, wasimame wampokee, wamteremshe pale. Lakini hii si dalili ya kuwa mwalimu anapoingia darasani, good morning teacher, kisha watoto wasimama. Ile imekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwenye kufurahia lile jambo Mtume sallallahu faliyatabawa maq'adahu minan nar, anayependelea watu wasimame yeye anapokuja basi achague mahala pake kabisa pa motoni. Na kuna walimu wa Kiislamu hukasirika bwana, yani watoto wa kusimama hawakumheshimu. We huoni wale watoto hufurahia lile fujo? Mimi nakumbuka tukiwa darasani twalazimishwa kusimama, basi ndio yule mwalimu good morning, waburuta kile kiti, good morning, class kizima fujo, alafu sit down tena, yani watoto wasikia raha wakifanya lile fujo tu ndani ya darasa, fujo tu. Sijui kama mpaka leo ubepari huu upo bado. Huu ni ukoloni mambo leo, yani wewe uingie uanze kufanya wenzako watumwa namna hiyo. Ndio inavyofanyika, lakini haya ni makosa, haijuzu. Ni tofauti na hali hii aliyoamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba. Falamma anzaluhu qalu ya Sa'd inna haula'i qad nazalu ala hukmika. Aliposhuka Saad akaambiwa, ewe Saad, hawa Mayahudi wamekubali kutoka kwa hukumu yako, utakavyo hukumu. Saad aliposikia ile maneno akasema hivi, wa hukmi nafidhun alayhim, muna hakika kuwa mimi nikitoa hukumu itapita hapa? Qalu na'am, kamwambia ndiyo. Qala wa ala almuslimin, na hukumu yangu itapita kwa Waislamu wote, hakuna atakayepinga. Qalu na'am. Akataka kuuliza na Mtume sallam atakubali hukumu yangu, lakini heshima yake haikumpa kusema hivyo. Qala wa ala man hahuna, na yule aliyoko hapa je? Hakutaja moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa a'rada biwajhihi wa ashara ila nahiyati Rasulillah sallam ijlalan wa ta'dhiman linnabi sallallahu alaihi wasallam, akaishiria tu kwa mkono, hakutizama, kwa kuwa alikuwa akimtukuza sana Mtume sallam, akimheshimu Mtume sallam. Pia huku nitakubaliwa? Mtume sallam akajibu mwenyewe, naam wa alayya, ndiyo na mimi ndiyo nitakayetekeleza hiyo hukumu utakayoitoa. Qala fa inni ahkumu fihi an yuqtala ar-rijal, hukumu yangu kila mwanamume ambaye waweza kupigana vita hapa achinjwe, sibakishwe hata mmoja hai, wote wauawe, kusibakia hata mmoja. Watusba dhurriya, na wanawake na watoto wageuzwe ni watumwa wa Waislamu wote. Watuqsamu al-amwal, na mali zao zote wagawanyiwe Waislamu, usibakie hata kitu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam aliposikia hiyo hukumu akasema, laqad hakamta fihim bihukmi llahi min fawqi sab'i samawat, wallahi umehukumu kwa hukumu ya Allah kutoka mbingu ya saba. Laqad hakamta fihim bihukmi llahi min fawqi sab'i samawat. Na hapa kuna dalili ya wazi kuwa Allah yuko wapi? Min fawqi sab'i samawat, Allah yupo juu. Itikadi ambao wengi leo katika Waislamu wamepinda katika itikadi kama hii, wengi sana. Wengi katika Waislamu leo hawamjui Mola wao alipo, Ukiwauliza yuko wapi, ya imma jawabu itakuwa kila mahali, kila mahali, ya imma jawabu litakuwa hayuko kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma wala juu wala chini. Na hii ndiyo best definition of nothing. Hakuna definition ya hakuna kitu kama hii. Ukiulizwa nini maana ya hakuna kitu, sema haiko juu wala chini wala mbele wala nyuma wala kulia wala kushoto. Wapi? Hebu niambieni utakuwa wapi hapo? Kweli kuna taarifu ya kitu ambacho hakipo nzuri kama hii? Hakuna. Hata waweza kuwasaidia watu wa Oxford Dictionary lile waiweke hii taarifu, ikiwa wataka kusema hakuna, hii ndio maana yake. Utakuwa umeshinda katika kusema hakuna. We huabudu kitu ukisema hivyo, sababu hujui Mola wako alipo. Hii ni itikadi ya Jahmiya, waovu wale. Lakini sisi tusoma katika Quran, aamintum man fi samaa sabbih isma rabbika al-a'la. Na Firaun alikuwa akiambiwa na Musa kuwa Mola wake yuko wapi? Juu. Ndio maana akasema ya Haman ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa, nataka kwenda kumchungulia Mungu wa Musa. Wa inni la adhunnuhu kadhiba, mimi naona ni muongo huyu Musa kuwa Mungu wake yuko wapi? Yuko juu. Na hapa si mahala pake, haya tuyazungumza sana katika upande wa aqida kule. Na wewe sema tu yuko kila mahali, utaulizwa maswali na watoto wadogo utaibika. Utaulizwa maswali na watoto wadogo hivi utaibika. Na hii ni itikadi ambayo leo tutatakana tuwalee watoto wetu nayo, kwa sababu kumeenea itikadi chafu kama hii. Ukisema yuko kila mahali, waliyadhu billah, ukiulizwa chooni kule utajibu nini? Chooni yupo? Ukisema yupo utakufuru. Ukisema hayupo itabidi utupe dalili, utuambie isipokuwa hapa na hapa na hapa hayupo, toa hoja. Lakini angalia hoja tamu kabisa. Aina Allah fi sama? Ma dalil? Arrahmanu ala al-arshi istawa, aamintum man fi as-sama yakhafuna rabbahum min fawqihim. Hata Quran Allah subhanahu wa ta'ala kila akizungumza sema tanzilun min arrahmanir rahim, ni uteremsho, kinachoteremka chatoka chini kenda juu ama juu kutoka juu kushuka chini, kutoka juu kutoka chini chashuka chini. Yatosheleza dalili katika Sahih Muslim ya sahaba Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu anhu, na yule kijakazi wake aliyemleta kwa Mtume sallam. Faqala an-nabiy sallam aina Allah? Mtume sallam akamuuliza Allah yuko wapi? Swali ameuliza Mtume sallam. Mimi nimesikia kwa masikio yangu kwenye redio moja hapa, mmoja katika mashehe akisema haifai mtu kuuliza ili swali Allah yuko wapi. Sasa ameuliza Mtume sallam, mcha Mungu kuliko wote wanadamu. Hakuna kiumbe kinachomcha Allah subhanahu wa ta'ala kama Mtume Muhammad sallam. Inni la atqakum billah, amcha Allah kuliko mtu yoyote. Na yuwasema aina Allah? Qalat fi samaa. Huwezi kujibu hilo swali. Mchungaji mbuzi wakati wa masahaba ajua kuwa Allah yuko juu. Leo kuna watu wachungaji wa watu hawajui Mola wao uko wapi, hawajui Mola wao yuko wapi. Qalat fi samaa, qala man ana? Qalat anta rasulullah. Qala atiqha fa innaha mu'mina. Mwajua hadithi jawabu lake ni lipi waliotoa hawa watu itikadi hizi mbovu? Walipoambiwa mbona ukija kazi alijibu hivyo, wasema alikuwa mwenda wazimu. Hiyo ndio jawabu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayib, angesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikilizeni huyo ana wazimu, msimsikilize. Alafu challenge natoa mimi kila siku, nenda nyumbani, mtoto mdogo ambaye ndio yuanza kuzungumza, mwambie Allah yuko wapi, kisha nenda leo leo. Kila mmoja wetu hapa ana watoto nyumbani, labda watoto wa jirani, watoto wa ndugu zako, nenda akamuulize mtoto Allah yuko wapi, usikize jawabu bila kumwambia. Atanyosha kidole aseme juu, fitrat Allah allati fatara an-nasa alaiha. Hiyo ilikuwa ni katika kutilia mkazo. Na tusoma sera, lakini tukipata mpenyo wa aqida hapa tutakumbushana. Kama hapa tutakumbushana min fawqi sab'i samawat. Wakana hukma Sa'd fi Fi ghayati al-adli wal-insaf. Lau kama utaitizama hukumu ya Saad radhiallahu anhu utakuta ilikuwa ni hukumu ya uadilifu kabisa na insaf kabisa. فإن بني قريظة بالإضافة إلى ما ارتكبوا من الغدر الشنيعة، hawa Banu Qurayza mnaowaona wallahi manyoka hawa Mayahudi, pamoja na khiana walioifanya ya kuvunja mkataba wa amani na Mtume sallam wakati ambapo walikuwa wahitajiwa sana na balaa zimewakumba Waislamu. Kanu qad jama'u liibadati almuslimin 1500 sayf, walikuwa tayari washajiandaa kuwamaliza Waislamu wote. Panga 1500 mpya zilikuwa zimewekwa kwa ajili ya kuwapiga vita Waislamu, tayari zimepatikana kwenye nini, ngome zao. Wa 2000 min arrumah, mikuki 2000 tayari walikuwa washaitengeza mpya, hazijaguswa hizo silaha, zilikuwa zimewekewa nani? Mtume sallam na masahaba. Tena wa 300 dir'a, zile za vita ama ambazo huzivaa mtu anapoingia vitani 300. 500 turs, ngao zile 500 mpya. Hivi vitu vyote vimewekwa, kazi yake ni vita dhidi ya nani? Ya Mtume sallam na masahaba. Hasala alaiha almuslimuna ba'da fathi diyarihim, vyote hivi vilipatikana katika majumba yao baada ya kuyachukua majumba yao, kupatikana hivi vitu ndani ya majumba yao. Hukumu ishatolewa, hawa watu hukumu yao ni kukatwa vichwa kama alivyoamrisha na kutoa hukumu Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Na tutaona biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah, tutarajia tumalizie kilichobakia ikiwa Allah atatuwezesha. Aliwafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam Banu Quraidha baada ya kutolewa hukumu hii na Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardhah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Barakallahu fikum.